Mimi yaani Milly mpaka nikabadilisha jina yako, nikaanza kukuita DemWaFacebook, lakini bado unanifa. Tumekuwa ni uchungu, ni uchungu. Mzigo ni ya nani? Milly, mzigo ni ya nani? Juu kusema tu kweli, mimi sijakuwa na wewe for the last mwaka mmoja uliopita, sijakuwa na wewe. Nikakuuliza nikuja Nairobi, ukasema kwacha kwacha kwacha, ndakuja Bungoma, usijaribu kunifuatilia. Kumbe ulikuwa na mpango zingine. Uchungu ni Milly, wakati mlikuwa mnajenga nyumba, si ndio? Babako akasema pigia watu wa tipa walete simiti, ukasema wacha wacha wacha, Rasi ataenda bebe kwa mgongo. Nikasema sawa, nikaenda nikabeba simiti, alafu unanifanya hivyo Milly.
Rasi, kuja uoshe vyombo.
Nimesema nakuja. Ah, Milly yeye koi umbwa ya kina Pasikari hiyo siku vile ilikuwa nataka kukuuma, nikaruka mbele, umbwa ikaniuma hapa, sitaki kuonyesha alama. Alafu Milly sasa unanifanya mzigo ni ya nani? Mzigo sio yangu, ni ya nani? Juu hatujakuwa na wewe for the last one year. Mzigo ni ya nani?
Good morning, good morning. Mtu wangu ni kama amepata mtu wake, lakini huyo mtu wake mwenye mtu wangu amepata ni kama hajapata mtu wangu. If you don't get it, hiyo body language iko off. Ni ukweli unayempenda anapenda mwingine, lakini huyo anayempenda pia anampenda mwingine. Let's wish them well. Nonsense. Wacha nene nitafute breakfast. Chakula unajua haiwezangi kukuacha hata ukue aje. Food will never let you down. Chakula haiwezi kukuacha, utaipata tu hapo tu. Mambo ni mingi, soko ni mbaya. Hewo.
I look good with my pump, my first pump. Oi, Mungu nisaidie. Unajua walio tunasemanga watoto wa 11 hivi na hii uchumi si mbaya. So ndio nimeanza. Nimeanza ndafatanisha fatanisha fatanisha hadi rufike 11, lakini wengi mmekuwa nauliza nani ni mwenye, nani anaweza kuwa amefanya hii maneno, na mimi nikaona juu nyinyi wambea wangu, wacha tu for the first time ni introduce your in-law, my handsome, my rich husband, oh, my cute husband. Ni introduce for the first time awasalamia, alafu hii party hakuna kurekodi juu yeye ako private. Akishawasalamia hivi hivyo ndio hii ndio mara ya kwanza kumuona kwa kamera na mara ya mwisho. Sasa ukipatana yeye huko nje umsalamie tu. Otherwise my people, are you ready to see my husband? Are you ready to see eh? The owner. Unajua tuko owner wawili lakini the owner. Juu singe peke yangu. Anyway, by the way inaweza kuwa miujiza. Inaweza kuwa miujiza. Kuna miracle, miracle happen. Si hata kuna mahali ni Holy Spirit ilitembelewa. Inaweza kuwa ni miracle ili happen. Anyway, this is my baby. Cheki kadem, angalia vile inakaa supu guys. Nimemaliziwa wig installation, wameinstall vizuri, makeup on top. So kitu imebaki ni kuvalishwa, na ndachagua outfit kadhaa, alafu pia ndachagua different places studio. I look good with my pump, my first pump. Oi, Mungu nisaidie. Unajua walio tunasemanga watoto wa 11 hivi na hii uchumi si mbaya. So ndio nimeanza ndafatanisha fatanisha fatanisha hadi rufike 11, lakini I thank God for this gift and today amuka mapema. We guys, hii wiki naye nimekuwa na feel feel vibaya, sijui kama hii situation nimepata. Ladies, najua mnaangalia hapa hivi, hii kitu ishai kupita. Ushakaa hivi chini unangojea mwezi napita, matari inafika, unaendanga 24, 25, 26, 27, inakupata 30, hauoni dalili hata kidogo. Nimeamuka na tan hadi navaa kalai na niangalie wapi, ama ni climate change? Juu nimetoka Kitale tu jana, nimetoka Kitale, inaweza kuwa climate change, lakini si climate change. Juu mimi wanazunguka sometime, nimeenda Kisumu, nimeenda wapi, but nikiwa huko hivi inakujanga tu normal. We, this round sijui nini imehappen, ama ni yenye nafikiria.
Kama ni anafikiria hiyo ni sawa, lakini mbona inishtue? Juu kama ingekuwa ni kwanza, sijawahi ruka hii kitu hadi ikuje kwa matarehe moja, mbili, tatu. Narukange inakuanga 24, 25, 26, 27 hapo, lakini sahi guys tuko kwa matarehe 5, lakini sioni dalili. Anyway, kama itakuwa nimetumana pregnant kit waniletee nipime, kama itakuwa negative haisomi, inasoma kalaini kamoja hivi, hamutaona hii video. Kama itasoma laini mbili hivi, mtaona hiyo video. We, mimi mwenyewe nataka kujua ni gani juu niko confused. Naweza kaa hivi, kuna watu walisema sometimes climate huwa ina change. Kuna mtu anaweza ruka hii mwezi aende mwezi mwingine, lakini mimi haijai happen. This is the first time. So yenye nafikiria na ndio nilikuwa nangojea, kama ni hivyo ni sawa. So guys, wacha walete pregnant kit tujaribu tuone ni nini. We guys, our kit is here, imefika hapa hivi. Nimetumana mbili kwa sababu ndio ukijaribu kupima moja ikataa, hiyo ya pili haiwezi kataa, lazima itakuwa shwama. Ya kwanza ukishapima italeta result. We sijui mbona inanishtua, lakini ya naomba Mungu ikiwa positive, oh my God, this is what nimekuwa na I prayed for. So my people, wacheni niende nipime, niziko hapa mbili kwa nionyeshe. Ndio hiyo nimebuy mbili, so tunataka tutest zote tuone. Hey, wacha tuombe ilete positive result, yaani hiyo mstari mbili, 1 2, then tuone ikileta moja. Ah, hii video nitakuja kuwapostia 2030, hiyo time niwapatie story vile kulienda. So guys, wacha niende nipime alafu tuone result na nyinyi.
It's about to go down.
We guys, so kit yetu imefika, nikaenda kwa washroom kupima. Sasa unajua nilibuy kit mbili kwa sababu moja ikipitana nikuwe na ingine hapo hivyo, at least upate result ujue he ni imeleta negative ama mistari mbili positive. Sasa mwenzenu sijai pima hizi mastaff, mimi ndio nikachukua kamkebe kangu nikafanya maneno yetu ya wasichana, alafu bahati mbaya hiyo kit ya kwanza nikiweka upside down. Sasa nimekaa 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 nimekaa, ai haichori hata mstari moja juu nimeweka chini juu, nakaa nakaa haichori 10 minutes, hapana. Ikabidi niingie TikTok nifanye research, huwa wanapima aje, direction gani, naangalia juu na chini. Nikaingia TikTok, kapata boy fulani anaelezea vile wasichana tunaweza pima result itoke. Hiyo ingine tu vile nimeiweka hivi, we unagezi vile nimeiweka hivi, sijakaa hata 5 minutes, imekuwa 2 minutes, ilipanda tu shu. Kwanza ilipanda ikachora mstari ya kwanza, alafu ikachora ya pili. We guys, and this is the result. Oh my God, ngoja niwaoneshe vizuri, pole, acha niweke hivi, mnaiona? Ah, ngoja hiyo imeharibika, sorry. Naonesha hii ndio imechora vizuri, so mnaiona? We, ndio hii. So guys, hii ndio imechora mstari ya pili, this one. Hiyo ya kwanza iliharibika. Mnaiona? Mnaiona guys? Oh my God, imetoka positive, 2 lines and I'm pregnant. Oh my God, soon and I'm expecting.